Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 21 kifungu cha kwanza na cha pili vinaniruhusu. Pia katiba ya Chama cha Wananchi CUF toleo la 2019 ibara ya 11 kifungu cha 3 vinanipa kibali. Kwa nini nimeamua kuomba ridhaa chama changu kinipe nafasi ya kuwa mgombea wa urais? Mungu anaitafuta nchi. Mungu anaitafuta Tanzania. Watanzania wanaitafuta nchi. Tunaitafuta nchi yetu kwa maana Mungu alitutenga. Akasema Tanzania ni nchi ya makimbilio. Wale wanaosoma Biblia wataona inaandikwa Edom. Iko wapi Tanzania ambayo ni nchi ya makimbilio? Tunaitafuta Tanzania. Tanzania tunayotafuta ni ile kiongozi alikuwa Nyerere, ilipopata uhuru tu nchi zingine zilisaidiwa za Afrika kupata uhuru wake. Mfano, rais wa Msumbiji Samora Machel alikuja mpaka Mbeya, kambi yake iko pale kata ya Yela. Na kwa kumwenzi huyo mpigania uhuru, shule imefunguliwa pale, sekondari inaitwa Samora. Mwingine mfano wa pili tu, Rais Mandela wa Afrika Kusini na wenzie wengi. Na kumwenzi Rais Mandela wamempa na barabara zinaitwa barabara ya Mandela. Kienda Dar es Salaam kule unasikia barabara ya Mandela. Tulijulikana wapole, wenye furaha, lakini sasa sivyo. Matukio ya wasiojulikana yameshamiri mno katika nchi yetu ya Tanzania. Na sisi Watanzania tunapokuwa na jambo letu la pamoja tunaweka tofauti. Watanzania wenye nia ya dhati ya kuipenda nchi yake, tunaweka tofauti zetu za kivyama, tunakamata jambo letu tunalipeleka na kulisukuma kwa pamoja. Na ndicho ambacho nimekiona katika moyo wa Watanzania, ya kwamba hawawezi kuangalia chama ni nani amesimama, lakini wataangalia ule moyo wa yule mtu aliyesimama kwa ajili ya kutaka kuomba ridhaa ya kuikomboa Tanzania, ndio watakayempa nafasi. Ndicho ambacho mimi nimekipenda kwa Watanzania, na ndicho ambacho kimenipa msukumo wa kwamba niweze kutokeza mbele ya Watanzania ya kwamba matukio kama haya, kwa mfano tukio la kijana wetu Mdude Nyagali, mfano rais, mahali ambapo tunachukulia tukio hapa Mbeya kwa kupotea, kwa kutokujulikana, ni tukio ambalo sisi kwa mfano wana Mbeya linatuweka kwa pamoja, linaturudisha kwa pamoja. Na hapo nyuma mimi nimesema nimekuwa mwasisi wa siasa za majukwani. Hapo nyuma tumekuwa tukisema Mbeya kwanza, vyama baadaye. Lakini kwa sasa hivi tunasema Tanzania kwanza, vyama baadaye. Na kwa maana hiyo ninapomsema ndugu Mdude Nyagali kwamba anatafutwa, wakati wakili wake amesema alitafutwa kipindi siku mbili kabla, maaskari walimuulizia na mashahidi wapo waliomuulizia. Baada ya siku mbili Mdude Nyagali amepotea. Ni miezi miwili sasa amepotea. Mimi ni mama, mimi ni Mtanzania, mimi ni mwanamke. Kama Tanzania itakuwa inaua mbegu ya vijana, manake unapomkamata na kumsizi kijana ni mbegu, manake taifa halitakuwa endelevu, nguvu kazi itapotea. Manake hawa Ni mbegu, na tunakumbuka hiyo tabia ilitokea kwa makaburu South Africa. Walikamata vijana ndio waliowalenga, walimaanisha, na ni lazima tusimame tukemee, kwa sababu uchaguzi bado ukianza, je, mambo ndio yatakuwa mabaya zaidi. Tunaitafuta Tanzania, tunawatafuta Watanzania watakaosimama na kutetea nchi yao, tunawatafuta. Vijana wanazijua rasilimali zao, kwamba nchi ina rasilimali za kutosha. Wamama sehemu nyingi hakuna hospitali za kujifungulia, lakini mahali pengine kuna hospitali hakuna madaktari, na pengine hapana madawa. Sasa kwa maana hiyo tunasema hivi, ukatengeneza miundo mbinu alafu unawaambia ya kwamba nchi yetu iko kwenye kundi la uchumi wa kati, wakati wananchi wake ni masikini wa kutupwa. Milo mitatu haiwezekani kwa Watanzania, na madawa hawezi kupata. Na ukienda mahospitalini, mimi nakwambia hata saizi watu ambao wako Mbeya waende rufaa pale, wanakuta kuna watu wamekaa miezi saba, miezi saba wamekaa hawajapata matibabu. Matibabu yapo, hawana pesa za kugharamia matibabu hayo. Hii ni Tanzania ambayo inasema ya kwamba iko kwenye uchumi wa kati. Wakati wengine hata ukienda unakuta wanamwaka hawajapata matibabu. Ni uchumi upi usiomfaa mtu wake? Tunaitafuta nchi, tunaitafuta Tanzania, tunaitaka nchi yetu ile Mungu aliyotupea ya kwamba ni nchi ya makimbilio. Sasa tunasema haliishi likaisha mpaka limekwisha. Mauaji ya wanakafu Zanzibar 2001 na kule Dar es Salaam hayajaisha. Ndio harufu hii ambayo inaendelea mpaka saa hizi, hayajaisha. Na tunakumbuka kabisa Mheshimiwa Mkapa aliyeruhusu kipindi hicho mauaji wakati wa uzinduzi wa kitabu chake Maisha Yangu kilichokuwa kinauzwa 300,000, alijuta, kwa nini niliruhusu?